Taifa letu la Kenya, mnasikia tukizunguka tukiongea ya kwamba mambo na ukabila tuwachane naye. Na jana nilisema mambo unaongea usiku pia uongee mchana. Mambo unaongea ukiwa na watu watatu pia ongea hiyo mambo ukiwa na umati, kwa sababu shida ya viongozi wengi ni waongo. Mambo wanaongea mchana na mambo wanaongea usiku ni mambo tofauti. Na hiyo ndio tunataka tuseme, wakati ya kugawanya watu ilipita na wakati hii ni wakati ya kuunganisha watu wote. Unajua, mimi nasikia watu wengine wanasema ati wanatafuta kiti inaitwa kingpin. Hata wewe Aaron, usijirudishe nyuma utafute kitu inaitwa kingpin. Wewe ni majority leader wa Kenya. Hii kitu inaitwa kingpin hii hawa watu wanakimbizana naye ni nini? Kingpin ni kone gani? Ne kuruite kule kingpin. Ndio ngajangano. So Aaron, wewe kuja juu kidogo. Unajua mimi naona rafiki yangu ngana anasema ati anataka kuwa kingpin. Sasa mimi najua kingpin ni nini? Na amepoteza watu wengi. Hata ule gavana wangu hapa alikuwa rafiki yangu sana. Lakini siku hizi mimi naona ile maneno ngena anaongea pale ndio gavana yenu pia anaongea. Sasa nashindwa sasa huyu gavana alikuwa mtu muungwana mpole, lakini sasa amejirudisha nyuma. Ameanza sasa kwa mtu ya kijiji. Ngena akiongea hapo yeye ana support hapo. Mimi nataka niwaambie hii Bomet tutakuja mara 100. So long as tunakuja kufanya kazi. Tutaenda Nyeri, tutaenda Kiambu, tutaenda Mombasa, tutaenda Uasin Gishu, tutaenda kona zote tukiwa viongozi. Kwa maana nyinyi mlitupatia nafasi. Tuliwaomba kura zenu, mkatupatia kura, sasa sisi ndio tuko na uongozi. Hii maneno ya kulalamika kila siku kusema oh, mimi wako na ile, mimi wa wapi, hiyo hapana. Wacha tufanye kazi. Tukikuja kama hapa tufanye kazi, scorecard yetu itajulikana kabla ya mwezi 6 tukienda nomination, ndio nyinyi mtaamua kama wananchi mseme huyu mtu anafaa ama hafai. Lakini kwa sasa tufanye kazi. Hii mambo ingine ya siasa ndogo ndogo hii ya kusema nataka nikuwe kingpin, hata huko kwetu tuko na wengine pia wanasema nataka kuwa kingpin. Wengine wanasema nataka kuwa kingpin. Sasa unashinda hii kingpin ni nini? Kingpin itajilete peke yake. Ikifika wakati wananchi watajua ni nani anafaa kupewa uongozi. Si ni kweli jamani? Lakini sio wewe kuomba kingpin na tunasuka kila mara unasema mimi nataka kuwa kingpin. Hii maneno ni ya Mungu. Ukiona mtu kama Sudi, mtu alikuwa tu makanga, Mungu ameleta lete amekuwa mjumbe. Amepelekwa kotini hapo kwa miaka sijui 8, sina makaratasi, sasa makaratasi imekuwa sawa. Sio ni maneno ya Mungu. So sasa hii tuko level moja na kina Aaron, hata mjifanya ati mlienda university. Sisi tuko level moja na nyinyi sasa hivi kwa sababu yangu ilikuwa satisfied kwanza for 8 years, for good 8 years. Wakipekua kila siku wanarudia, wanapekua, wanarudia. Na yako ilikuwa mwaka ile pekee kama Moi University. So my friend, tuko sawa na kina Sigei sasa hivi. So Sigei, umekuwa akili yangu kwa muda, lakini sasa unaona huyu Sigei amesimama na mimi sana. Unaona wakati nilikuwa nikihangaishwa na ile serikali nyingine, nikibebwa na ndege Sigei anafika hapo asubuhi. Nikipigishwa na ile Subaru Sigei anafika. So huyu senator wenu ni jamaa muungwana sana. Na niwaambie huyu wakati alisema anasimama kuomba senate, nilimkataza. Nikamwambia sasa wewe Sigei, unatafuta nini na network yote uko nayo? Kama ni William Ruto unakaa chini na yeye. Kama ni nani unakaa chini na yeye. Na akaniambia hapana, wacha nisimame. Na nilikuwa nafikiri hawezi na siasa, lakini nilishangaa alichaguliwa na kura mingi sana. Nataka niwaambie huyu senator mko naye mchunge, ni mtu muungwana sana. Ni mtu ukikutana, ukisikia mtu akisema Sigei amemkosea, ujue huyo mtu ndiye alikuwa na maneno, sio huyu Sigei. Sigei ni mtu mpole, mtu muungwana, hata huwezi ukajua akitokea hapo unafikiri ni kijana wa shule na kumbe ni senator kwa hii kona nyingine. Hata mimi nataka niseme nimeshukuru sana na majority leader, wewe sasa ni kiongozi wetu kule bungeni, kule Senate. Sasa wewe utuongoze na sisi wote tushikane, sisi tutakaa nyuma yako hapo, tutakaa nyuma ya kina Ichung'wah hapo, nyuma ya nini, sisi tunafuata wadosi. Unajua huyu msimuone Jeria tu bure. Any meeting, any government, anything for government ikiongelewa hapo, huyu jamaa kosi ukaa hapo na Ichung'wah amekaa hapo. So hii ni watu wakubwa. Yaani msijireduce kwanza kutafuta vitu inaitwa kingpin. Mkae kwa Kenya, mwache kuja hapa chini kutafuta vitu ya upuzi. Sisi tumekuja hapa kazi, hatujakuja kutafuta kingpin. Nataka tuzunguke wote tufanye kazi na tushikane. Na baadaye hamjasoma.